Hello, Lona, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Ni Gidi hapa na tunatuko na Bwana Ghost Mulee.
Oh, sawa.
Naomba uongee kwa sauti kwa sababu hatukupati, tunakupata kwa umbali kidogo.
Sawa.
Weka nini simu karibu na mdomo.
Ah, sawa.
Sasa Bilona, huyu mume wako ni mzungu ama Mwafrika?
Ya, ni Mwafrika.
Oh, kwa sababu unajua jina imeandikwa John Demson. Sasa tukadhani labda ni mzungu.
Ni Mwafrika.
Hilo ni jina lake la Kiafrika kweli eh?
Yeah.
Damasen. Ah, okay. Sasa mlikosana lini?
Imeisha wiki moja.
Wiki moja. Na mlikosania nini?
Alikuwa anataka kubeba, tuna mtoto na yeye mmoja.
Uh-huh.
Alinipata kwa ndoa na watoto wawili.
Mm.
Alafu nina mtoto na yeye mmoja, ndiye alikuwa anataka kubeba aende naye.
Mm.
Hapo ndio shida ilitokea, nikamkataza, tukakorofishana, nikamtukana.
Mm. Alikuwa anataka kwenda naye wapi?
Alikuwa anataka kwenda na mtoto Rwanda na tunaishi Kenya.
Oh, Rwanda. Uh-huh. Oh, kwa hivyo ni Mrwanda.
Ni Mrwanda.
Oh, alikuwa atukubeba huyu mtoto arudi naye aende naye Rwanda.
Alitoka Mombasa akaniambia nitayarishe mtoto waende na yeye Rwanda. Nikamwambia kama ni kwenda na mtoto tunaenda pamoja.
Mm.
Akaniambia basi tayarisha tuende pamoja. Nikamwambia ungeniambia mapema nitayarishe, huwezi nipigia simu huko njiani nitayarishe tuende pamoja.
Mm-hmm. Mm.
Tukakorofishiana pale, nikamtukana.
Ah, ukamtukana.
Akaondoka amenyamaza, akaenda, hajapiga simu hadi wa leo.
Mm. Na wewe pia ni Mkenya ama wewe pia ni Mrwanda?
Mi ni Mkenya.
Ah, wewe ni Mkenya eh? Okay. Kwa hivyo hii safari alikuwa anataka tu kwenda safari labda kutembelea watu wa kwao alafu kisha warudi ama?
Alikuwa anapeleka mzigo Rwanda, anaendesha lori.
Oh, alikuwa anapenda peleka mzigo.
Anapeleka mzigo, anataka kupeleka mtoto tangu azaliwe ana miaka 3 hajaenda Rwanda. Sasa anashinda akiniambia anataka kwenda na mtoto.
Oh.
Na nikaambiwa mtoto, sheria ya Rwanda akishaingia pale kutoka ni ngumu. Rwanda hawaruhusu watoto kutoka.
Mm.
Sheria ya Rwanda ukiingia na mtoto haruhusiwi kutoka.
Ah, hiyo sheria bwana sijaisikia. Okay. Kwa hivyo wewe ulikuwa unahofia kwamba huenda aka
Naona kama anataka kukimbia na mtoto. Watu wananiambia akienda hana mbele na nyuma, hana mtoto mwingine ni huyu. Naona kama anaweza kukimbia na mtoto.
Ah.
Kitu kama hiyo.
Okay, sasa vile alitoka hajakupigia simu na hata hajarudi nyumbani.
Hajanipigia simu, hatujaongea. Simu yake nikipiga hachukui.
Mm. Na nyumbani pia hajarudi nyumbani. Mnaishi pamoja eh?
Tunaishi pamoja Eldoret, yeye anaendesha trailer.
Mm.
Huwa anapiga simu, sasa hajapiga simu.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa pamoja ni miaka 7, tulikuwa kwa uchumba miaka 4.
Mm. Na mna mtoto mmoja eh?
Tuna mtoto mmoja msichana, nina watoto wawili.
Huyu mtoto ana miaka mingapi?
Mitatu.
3 eh? Ah, okay. Kwa hivyo ungependa muweze kurudiana.
Ningependa kumuomba msamaha, najua nilimkosea sana.
Mm. Na wewe bwana hukukubali, ungeweza kubali uende na yeye pia?
Amefika saa 2, amenipigia simu akiwa Burnt Forest.
Mm.
Amefika saa 2 ananiambia tuondoka asubuhi na documents bado.
Mm. Oh, unajua unahitaji documents ndio?
Documents na mahali tunaishi wezi wanatembea sasa, singeacha nyumba hivyo mpaka nitafute mtu wa kuachia nichungie nyumba.
Na ulijaribu kueleza hayo yote?
Nilijaribu kumweleza, anasema sitaki kwenda kwao.
Mm.
Na unajua nchi ya ugeni mpaka ujipange, mimi naogopa.
Kweli lazima ujipange. Haya, hebu shikilia hapo tumjaribu kumpata kwa simu eh?
Sawa.
Haya, usikate simu.
Haya.
Okay, shikilia hapo kidogo. Okay. Unajua sheria ya kutembea na watoto, especially kama unasafiri na mtoto kwa nchi nyingine, kuna mambo mengi sana.
Kuna barua nyingi lazima uwe nazo.
Unahitaji barua, stakabadhi, hata si barua lakini passport na barua nyingine gani ya kuonesha kwamba wewe ni mzazi.
Kuna barua ya kuonyesha kwamba ni mzazi, na kama kuna mama labda pia mama ameruhusu usafiri naye. Kuna mambo mengi na mtoto.
Ama wewe ulikuwa unataka kumsneak in na lori.
Maybe.
Haya, wacha tumpige simu baada ya mtu mrefu msikilizaji.
Ya,
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
mzuri mzuri baba.
Umeamka vizuri ama bado unalala?
Nimeamka vizuri kabisa.
Umeamka eh?
Sasa mimi naitwa Bwana Gidi na niko na mwenzangu anaitwa Ghost Mulee. Sijui kama umewahi kusikia hizo sauti.
Nasikiaga za Radio Jambo.
Tuko Radio Jambo ndugu yangu Bwana John, eh? Sasa tumepata ujumbe kutoka kwa mke wako ambaye anaitwa Lona, si ndio? Ametueleza kwamba ulitoka nyumbani wiki moja hamjazungumza, anahisi ni kama alikukosea na ametuomba tumsaidie aweze kukuomba msamaha.
Hajanikosea.
Yeye ametuambia ni kama alikukosea kwa sababu ametueleza ulikuwa unataka kwenda na mtoto Rwanda aone watu wa Rwanda ama waone wazazi wako. Lakini akasema, akasisitiza kwamba muende na yeye, lakini baadaye akasema hakuwa amejipanga vizuri, kwa hivyo wewe ukakasirika.
Sikukasirika.
Nini ilitokea?
Unajua mimi ni mtu wa masafari. Nimekuja tena mtoto hatuwezi enda na yeye peke yake. Unajua mama yake alikuwa hajajipanga kwa kweli. Alikuwa niambia ukweli. Sasa na mtoto hatuwezi enda na yeye kama hakuwa na mama yake. Sasa nilikuwa nataka nikuje nirudi. Tujipange sisi wote kama alafu tuende.
Oh, kwa hivyo wewe hukuwa na shida yote?
Sina shida yoyote. Shida tunakuaga nayo hii ya barabarani, unajua na wake wetu hawatuamini. Ndio hiyo sasa, hakuna nyingine.
Oh, mara nyingi
Ni bibi yangu, sina bibi mwingine, wewe ndiye bibi yangu.
Oh, huo ndio bibi yako, hauna mwanadada mwingine?
Sina mwingine.
Oh, kuna kitu ambacho umesema hapa ambacho ni muhimu, ni kwamba hawa mabibi zenyu huwa waamini, hawaamini.
Hawatuamini, na kuambia ukweli. Wakati barabarani naenda namaliza kama ni mwezi barabarani, anaweza kafikiri kama uko kwa mwingine.
Kila wakati ni kuwashukushuku.
Ndio hiyo sasa.
Okay. Yuko hapa kwa line Bi Lona. Lona, umesikia vile mzee amezungumza?
Ya, nimesikia.
Haya, hebu ongea naye basi na uombe msamaha.
Halo dadi.
Yes.
Halo.
Halo. Sema.
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Mi ningependa, najua nilikukosea, nilikupigia simu nikakuongelesha vibaya. Ningependa kukuomba msamaha, sitarudia tena. Najua huwa na kuongelesha vibaya, lakini nakuomba msamaha.
Mimi sina shida yoyote sasa, kwa hiyo siwezi kusamehe.
Si nimeona umeenda hujapiga simu, huo unapiga simu, unaongelesha mtoto hujapiga simu.
Simu kukataa kupiga simu, sina nani. Simu yangu haina nani, haikuwa na credit.
Eh?
Credit iliisha.
Credit iliisha.
Nije kupigia simu, najua kama mtu ako barabarani kununua ma credit ya mara zingine zinakuwaga ngumu.
Eh.
Unajua nikikuwa na credit sina kupigia.
Oh.
Sasa hivi unajua niko Rwanda, niko Rwanda.
Uko Rwanda. Na kitu inaniudhi, ikifika saa 2 saa 3 ya usiku nikipiga simu laini zako tatu hutaki kuchukua simu. Nikikuuliza, nikipiga wakati mwingine unaniambia uko kwa bana marafiki zako. Na ngoja ifike saa 5 saa 6 ulale ni eh?
Sasa kwa ba naishi kwa ba kweli.
Tu saa zingine unaniambia oh, rafiki yako ameenda kukununulia moja mbili, ndio nakuuliza kwani wewe ni mwanaume mke unanunuliwa kila siku na marafiki?
Lini hiyo kama hiyo ilifanyika siku moja kweli, nafikiri mimi kila siku nakuwa kwa ba. Au unaona mimi ni mtu wa kupenda mapombe.
Na kwa nini nikikupigia siku usiku hutaki kuchukua simu yangu usiku, laini zote unaniambia ulikuwa umeweka silent, na ukiwa kwa nyumba simu zako zinakuwa on.
Sasa nikilala
Eh?
hiyo yote siongee, si mimi nakuja.
Na ukiwa kwa nyumba simu zako ziko on, wakikupigia simu unachukua.
Siku na wakati mwingine sasa wananipiga sisiki.
Eh?
Sina zingine zinawekaga silent.
Eh. Kwa nyumba sijaona ukiweka simu silent. Ukiingia kwa nyumba uko tu kwa mitandao, kwa internet, Facebook, nini hiyo nini. Unatembea barabarani, ukija kwa nyumba ningependa pia uwe na nafasi yetu.
Sawa basi hiyo tutamaliza nikikuja.
Eh.
Okay, kwa hivyo bwana Damasen, eh?
Yes.
Inaonekana mke wako anakupenda sana na angependa uhusiano wenu uweze kuwa nzuri. Kwa hivyo
Hapana, mimi nampenda kusema ukweli, sikudanganyi. Na mimi nampenda na yeye anajua.
wewe pia unampenda, eh?
Yeye anajua mimi nampenda, ni vile ananishuku juu ya hiyo.
Na una nyumba
Ni vile
Nakwambia ni vile sisi tunatembeaga barabarani.
Kampala ni
Hiyo kusema ukweli 100% wa dereva wawili hao hawaamini.
Mabibi zao huwa waamini.
Hawaamini. Sasa kila
Usijali Bwana Damasen, hata umenipatia mjadala ambao tutazungumzia baadaye kuhusu nyinyi madereva pamoja pia na labda taaluma zingine ambazo Sema Bilona.
Halo Gidi. Ana nyumba Kampala, nikimwambia twende kule anasema anaishi na madereva wenzake. Na akienda sijui anaishi wapi, isipokuwa huku Eldoret tuna nyumba. Lakini pale barabarani Kampala nikimwambia twende ananiambia anaishi na wenzake.
Na we Lona, umejuaje kuna nyumba Kampala?
Aliniambia ana nyumba, ye mwenyewe aliniambia, na nilipata risiti kwa longi imelipwa ya GoTV.
Oh, amelipa GoTV hapo hapo Uganda.
Amelipa huko Uganda. Alafu kuna messages kwa simu huwa anasambaza pesa kwa wamama M-Pesa. MTN. Na nikimwambia mtoto ni mgonjwa saa zingine hashughuliki.
Okay, Damasen.
Yes.
Tuambie tu ukweli ndugu yangu. Uko na nyumba nyingine hapo Kampala?
Sasa unajua kazi yangu inafanyika Kampala. Hapo tu tulikuwa madereva kama watatu. Tukagomboa nyumba. Sasa katika Kampala alafu inaweza maliza kama wiki moja au wiki mbili. Sasa nitaishi kwa gari kweli?
Oh, kwa hivyo ni nyumba tu ambayo mmekomboa kama madereva. Mnalala pale wiki moja mkingojea labda safari kuendelea. Si ati kwamba umeweka mama fulani Mbaganda hapo.
Sasa utamweka kweli kwa katikati ya madereva watatu?
Kwa hivyo mama aache wasiwasi, eh?
Awachele wasiwasi.
Okay, Bilona.
Yeah.
Mimi nafikiri kwamba kwa sasa usiwe na wasiwasi sana, mume wako anakupenda. Ingekuwa akupendi sidhani kama hata angeshika simu yetu.
Usiku achukui simu yangu.
Ataanza kuchukua. Bwana John, eh?
Yes.
Damasen, uchukua simu ya mke wako jamani. Wewe ndio unamfanya anakuwa na wasiwasi.
Mimi sikatai kushika simu yake. Labda kama ni sijara. Unajua nakwambia hizi masafari tunafanya. Unafika mahali kama ni saa 2 saa 3 unalala kama maiti.
Unalala kama maiti.
Kabisa juu ya kuchoka.
Lakini ukipata nafasi unapiga back, unarudisha ile simu.
Kama nakwanga na credit nampigia.
Jaribu kwa
Hata saa hii sina credit ya kumpigia.
Okay. Haya basi, tunataka kumalizia malizia kwa sababu naona patanisho imeenda sana. Kwa hivyo Bilona, umefurahi kwamba sasa umeweza kuongea na mume wako?
Naam. Nimefurahi.
Umefurahi, eh? Kwa hivyo baada hapa mnaweza pigiana simu muweze kuzungumza hata zaidi, eh? Haya, kwa hivyo ningependa kumaliza, hebu mwambie mume wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho. Twende kazi.
Halo, halo daddy.
Halo.
Halo. Mi nakupenda zaidi.
Sema.
Na watoto wangu wote wanakupenda zaidi. Na sina mwingine.
Hata mimi nakupenda, unajua.
Najuaje?
Tangu miaka tumeishi unajua kama nakupenda kabisa.
Huko barabarani Mombasa, Kisumu, wapi?
Sijawahi kukosea. Hata kama nakukosea nakukosea kile kitu kidogo kidogo. Nakwambia na mimi nakupenda najua. Hata kama nakukosea ile tuwe kwa makosa kidogo kidogo, lakini yote itaisha.
Hiyo makosa kidogo kidogo ndio inauma.
Hiyo ukataa kushika simu nini ukafikiri mambo mengine, hiyo yote nchi itamalizana yote.
Itaisha hiyo yote, hayo yote, eh?
Yote itaisha kabisa.
Sawa, mimi nakupenda. Asante, nakupenda, tunakupenda na tunakupenda.
Sawa, asante.
Haya. Toto wa Rwanda unapendwa sana ndugu yangu Bwana John Demason. Ai! Asanteni sana na muwe na siku njema, eh?
Asante.
Asante, twashukuru sana Damason.
Yes.
Ukifika Nairobi tutafute utuambie mambo ya Rwanda iko vipi, sawa?
Iko salama kabisa.
Iko salama? Haya, tuwashukuru sana. Asanteni sana na muwe na siku njema. Batoto ba Rwanda, Bwana Ghost Mulee.
Amakuru yawe.
Amakuru yawe. Batoto iko bapendwa.
Bako wanapendana. Uko unasikia vile wako wanasema, jua nanala kama maiti juu ya safari. Ako banachokaga.
Ako banachoka sana.
Bako banachoka baka banalala kama maiti.
Wewe unaelewa kutendesha trela kutoka Mombasa, unapita Malaba boda, ndio unafika Kigali. Utakosa kulala basi?
Na nani amewekea Go TV hapa Rwanda? Hiyo kitu unajua na mimi najiuliza sana.
No, tuko dereva hata tuko tunapumzikaga pale basi. Du uko masafari, utakuwa ukikaa kwa muhoteli kila mara, si tu tugombeze tu nyumba basi, tunalala pale madereva watatu. Ndio mke wangu alikuwa ananishuku.